Zidi kukupasha mengi zaidi. Kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo Wakenya hasa wanaoishi kando ya mito wamehimizwa kupanda miti ya asili ili kulinda mazingira na vyanzo vya maji. Wito huu umetolewa wakati wa uzinduzi wa mpango wa Linda Mazingira uliofanikishwa na kampuni ya maji ya Murang'a MUWASCO, ikilenga kupanda zaidi ya miche milioni 3 ya miti. Mwanahabari wetu Robert Gakure na mengi zaidi.
Katika uzinduzi wa mpango huu, kampuni ya maji ya MUWASCO imeshirikiana na wadau mbalimbali kutoka kaunti na mashirika mengine ili kugawa miche ya miti ya asili na ya matunda kwa jamii. Mkurugenzi wa MUWASCO Daniel Ng'ang'a ameeleza kuwa mpango huu unalenga kusaidia katika uhifadhi wa mazingira na kurejesha maeneo ya vyanzo vya maji.
We are conserving water through planting trees and cleaning our Maragua town to ensure that we comply with the directive of the president so that we achieve the agenda of government of planting 5 billion trees by 2032.
Akizungumza wakati wa uzinduzi katika mji wa Maragua, Ng'ang'a alisisitiza kuwa mpango huu utatekelezwa kwa muda wa miaka 5 ukilenga kuboresha uhifadhi wa maji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tuendelee kushikana, tuendelee kufanya kazi, na najua wakaaji wa Ngeja wamenufaika kulingana na vyenye MUWASCO imekuwa ikifanya kazi. Maji safi kwa siku hizi iko juu tuko na Maragua Dam pale, na nashukuru MUWASCO juu wanaendelea ku maintain mzuri.
Wito umetolewa kwa wakazi hususan wale wanaoishi kando ya mito kupanda miti kama njia ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kuzuia mmomonyoko wa udongo.
We had a good time on tree planting and also CSR. You have seen they have given out many tanks here to those vulnerable people. So we would like to appreciate this day. It's a great day with MUWASCO.
Aidha, imeelezwa kuwa serikali ya kitaifa inajitahidi kuanzisha mfumo wa mabomba ya maji taka katika mji wa Maragua ili kuboresha usafi. Mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.2.
We also have plans together with the national government to do a sewer project in this town to the tune of 1.2 billion shillings. That's project that is advanced stage.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Tukiachana na taarifa yake Robert Gakure, kwingineko ni kwamba